Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ina maana kuna mambo hauwezi ukasema hapana.
So it means there are things which you cannot say no.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu anakusaidia kusema hapana.
But when you have the Holy Ghost in you, He helps you to say no.
Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ninajua leo mtashangilia sana,
I know today you won't celebrate so much, but this is a teaching.
lakini hii ni mafundisho, hayahitaji kushangiliwa,
You don't have to celebrate.
inahitaji kusikizwa ndio upate pointi ya kukusaidia.
You just have to listen so that you'll get a point which will help you tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hebu sikiliza vizuri, anatusaidia kusema hapana.
Listen to me carefully. He helps us to say no.
Woo! Haleluya.
Hallelujah.
Unakuja unaingizwa mahali,
It reaches a point where you are taken into a session.
Roho wa Bwana anakuja anakuambia hapana, toka hapa.
The Holy Spirit comes and he tells you, no, get out of this point.
Haleluya. Kuna mambo tumeingia,
There are things we've got into.
kuna kazi ambazo tumezifanya haijaleta faida kwetu,
There are works which you've done which have not brought any benefit to us
maana hatukusikiza Roho Mtakatifu.
because we did not listen to the Holy Spirit.
Kuna ndoa watu wameingia
There are marriages which we've got into
ambazo hazikuwa baraka kwao
which were not a blessing to us
kwa sababu moja,
because of one reason.
Roho Mtakatifu hakuwepo ukiolewa, hukumkaribisha wakati unaoa, angekuambia hapana.
The Holy Spirit was not there. You never welcomed the Holy Spirit because he could have told you no.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia
The work of the Holy Ghost is to help you
kuweka neno hapana ndani yetu.
to put the word no into us.
Halo.
Hallelujah.
Unaambiwa twende kwa mkutano,
You are being told, let us go to a certain meeting.
anajua ukienda kwa hiyo mkutano utachafuka,
And the Holy Spirit knows once you get there, you will be unclean.
anakuambia sema hapana,
And the Spirit tells you to say no.
anakusaidia kusema no.
He helps you to say hapana.
Unaitwa kazi
Someone calls you for a job.
na anajua ukiingia kwa hiyo kazi utamwacha Yesu.
And the Spirit knows once you get into that job, you leave Jesus.
Roho Mtakatifu anakuja na kuambia hapana.
The Holy Spirit comes and tells you no.
Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
And that's the work of the Holy Spirit.
Akiona mahali unapoingia apata kutukuza Mungu,
Once he sees where you are going, at that point won't glorify God.
atakusaidia kusema hapana.
The Holy Spirit will help you to say no.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa majaribu kuishi maisha matakatifu. Anatusaidia katika majaribu ili tuishi maisha matakatifu.
He helps us into temptation that we live a holy life.
We, sijui ni nini nimekuona leo usiku. I see you today night. Ukifanya harusi na sio mke yako, sijui what is happening here. Sasa unajua nakumbushwa na mimi nakwambia. Mimi sijui. Unajua mambo ingine inaendanga hivyo. Sasa hiyo ikikumbuka mimi nasema. Nilikuona usiku ukifanya harusi. Sasa nimekukaribisha, nimekufungulia mlango hivi nikakwambia atokeni, mkatoka na ule mnafanya harusi. Sasa nimekuja kukutangaza kwamba huyu anafanya harusi. Baadaye ikaunganishwa moja kwa moja ikawa harusi. Sasa I don't know. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni ujumbe tu.
Clap for Jesus.
Ni ujumbe ya mtu, singeruka hapo. Lakini namjua, baadaye nitakwambia ni nani.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anatusaidia kuishi maisha matakatifu. Warumi 8:13.
He helps us to live a holy life. Romans chapter 8 verse
Warumi 8:13.
13.
Tufungue hapo.
Let's open our books. Romans chapter 8 verse 13.
Warumi 8:13. Maandiko inasema, kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyaficha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Oh!
Sikia Roho Mtakatifu anapotusaidia.
Listen how the Holy Spirit is helping us.
Tunaambiwa hivi, kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili,
We are being told this, that if we live by following the desires of the body,
mwataka kufa.
do you want to die?
Bali kama mkiyaficha matendo ya mwili kwa Roho,
But if you kill that what is of the body in the spirit,
mtaishi.
you will live.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Because all those who are led by the Holy Spirit are the children of God.
Ndio uweze kuondoka katika matendo ya mwili,
For you to overcome the works of the body,
lazima uingie katika uwepo wa Roho Mtakatifu, ili aondoe tamaa za mwili, ayaweke matendo ya Roho Mtakatifu ndani yako.
you must get into the presence of the Holy Spirit. That the Holy Spirit takes away the desire of the body and puts the acts of the Holy Spirit in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Sijui kama umesikia maandiko yanavyosema.
I don't know whether you've got what the Word of God said.
Nataka niyarudie tena.
Let me repeat.
Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyaficha matendo ya mwili kwa Roho, mutaishi. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Tuyaficheni matendo yetu ndani ya Roho.
Let's destroy our bodily acts into the spirit.
Maana wanaongozwa na mwili
Because those who are led by the body, they die.
wanakufa, lakini walio ndani ya Roho Mtakatifu hawawezi kufa, maana hawa ni wana wa Mungu.
But them that who are in the Holy Spirit, they cannot die. Because they are the children of the Lord God.
Ina maana ya kwamba hauwezi kuwa mwana wa Mungu kama hauko ndani ya Roho Mtakatifu.
This means that you cannot be a son if you are not into the Holy Spirit.
Pigia Yesu makofi mazuri jamani.
Clap for Jesus.
Kama hauko ndani ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye anaficha matendo ya mwili.
If you are not into the Holy Spirit, because the Holy Spirit is the one who destroys the acts of the body.
Sasa ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, hauwezi ukafa.
So when you are in the Holy Spirit, you cannot die.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a children of the Lord God.
Kwa hiyo wasiotaka kufa
So if you don't want to die,
lazima watamani kukaa na Roho Mtakatifu.
you must desire to have the Holy Spirit in you.
Lakini walio tayari kufa na kuisha hawako tayari kukaa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
But them that are ready to die, they are not ready to be into the Holy Spirit.
Maana walio na Roho Mtakatifu hao ni wana wa Mungu, kwa sababu hata kufa kwao ni faida.
Because them that have the Holy Spirit, they are the children of the Lord. Because even their death, it is a profit, it is a gain.
Hawafi, ni wana wa Mungu.
They don't die. They are the children of the Lord.
Kama mwana wa Mungu hakufa,
Because the Son of the Lord God never died,
na wale walio na Roho Mtakatifu hawana sehemu ya kufa.
even them that who have the Holy Spirit, they don't have a portion of death in them.
Oh my God, mashakayata.
Hallelujah.
Nipate mtu mmoja aelewe kile naongea leo.
Let me get just one person who will understand what I'm saying today.
Afadhali usome hii maandiko kila wakati ukusaidie.
Please, it will be much better for you to read this verse every day, that it will help you.
Namba 2, nguvu ya kushuhudia.
Secondly, the power to testify.
Anakupa nguvu ya kushuhudia.
The Holy Spirit gives you power to testify.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
I am saved, the Lord God is my Savior.
Yesu ni Simba wa Yuda.
The Lord is the Lion of Judah.
Sokoni unashuhudia, barabarani unashuhudia, mtoni unashuhudia, kila mahali unashuhudia.
And the marketplace you testify. On your way home you testify. Everywhere you are you testify.
Sio bure, sio bure kushuhudia.
It is not in vain to testify.
Unahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu.
You need the Holy Spirit of the Lord.
Anatupa nguvu ya kushuhudia.
He giveth you power to testify.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Halo?
Hello?
Roho Mtakatifu kazi yake anatusaidia kushuhudia.
The work of the Holy Ghost is to help us to testify.
Kuna mtu hawezi kusema Bwana asifiwe sokoni.
There is a person who cannot say praise the Lord at the marketplace.
Kuna mtu hawezi kusema kwamba nimeokoka kwa mkutano wa siasa.
There is a person who cannot say I'm saved in a political rally.
Ni nini kinazuia asiseme?
What is that which is denying him from saying so?
Matendo ya mwili.
The acts of the body.
Kuna mtu wa kanisani na anakunywa pombe
There is a person who is in the church and he takes alcohol, and he doesn't get convicted in his heart because that person doesn't have the Holy Spirit.
na ndani yake hahukumiki, hana Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu atakusaidia kushuhudia.
Because the Holy Spirit will help you to testify.
Ni kweli utaingia kwenye kilabu
It is true you'll get into a club
na wale wa mambito watakuja kukuhudumia,
and the waitress there will come to serve you.
lakini utawashuhudia, uwaambie hata kama nimekuja hapa, nimekuja kukutana na mtu,
But you will testify and tell them, even though I'm here, I've come to meet somebody.
nimeokoka, nahitaji soda, sio Tusker.
I am saved. I need a soda, not a Tusker.
Kwanza unamshuhudia, unaingia kwenye gari, unaingia kwenye kiti chako, jirani yako unamsalimia, unamshuhudia umeokoka.
First you testify. You get into a car, you sit where you're supposed to sit. Your neighbor, you greet your neighbor. Then you testify that you are saved.
Maana anakusaidia kushuhudia.
Because the Holy Spirit helps you to testify.
Woo! Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anatupa ujasiri wa kuzungumza kuhusu Yesu hata ikiwa ni ngumu. Anatupa uwezo, nguvu fulani ya kuongea kuhusu Yesu hata kama ni mahali pagumu.
The Holy Spirit gives us a certain courage to talk about Jesus even when the time is not right.
Unajua kuna mahali pengine huwa tunaingianga,
You know, there are some places where we go
unaona hapa nikisema Bwana asifiwe
and you find it when you say, praise the Lord,
nitakosa vitu vingi.
I'll be denied so much.
Lakini waliye na Roho Mtakatifu
But them that who have the Holy Spirit in them,
watasema Bwana Yesu asifiwe, maana atawasaidia.
they'll say, praise the Lord Jesus. Because the Holy Spirit will help them.
Hata kama walikuwa wapoteze, hawatapoteza, maana yuko kwa sababu ya kuwasaidia.
Even if they were to lose, they won't lose because He's there to help them.
Kwa hiyo usiogope kusema Bwana Yesu asifiwe.
So don't be scared to say, praise the Lord Jesus.
Yuko kwa sababu ya kukusaidia.
He is there to help you.
Ulichokuwa upoteze hautakipoteza, maana atakusaidia.
That what you want to lose, you won't lose because He will help you.
Hata kama ni pesa, watu walikuwa wanagawa, lakini ni mahali ambako si Bwana asifiwe.
Even if it is money, people who are sharing, but it is somewhere where you're not supposed to say, praise the Lord.
Wewe sema Bwana Yesu asifiwe, atakuletea Roho Mtakatifu pesa yako.
Just say, praise the Lord Jesus. The Holy Spirit will bring you your money.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Woo! Sema amen.
Say amen.
Anatupa ujasiri wa kuzungumza kuhusu Yesu hata ikiwa ni ngumu. Hata mahali iko mahali ni ngumu.
He giveth us courage to talk about Jesus even when it is very hard.
Nimewahi kuwa mkulima.
That time when I was a farmer,
Siku moja nikauza mavuno.
one day I sold the produce of the farm.
Mwenye kununua yale mazao
And he who was buying the produce,
akaniambia kuja uchukue pesa.
he told me, come for your money.
Nikamkuta kwenye klabu
I'll meet you in a certain club.
anakunywa pombe.
Oh, I found him in a certain club taking some alcohol.
Hakuwa ananijua mimi ni nani.
He didn't know who I was.
Hakujua, alijua ni mkulima.
He just knew that I'm a farmer.
Nikaingia pale tukiwa na mwenzangu.
I got there with a friend of mine.
Tulipoingia pale, mwenzangu naye akapewa.
Once we got there, my friend was also served.
Mimi nikatulia.
And I relaxed.
Akamuita waiter.
He called the waiter.
Akamwambia mpe rafiki yangu Tusker zile anataka.
And he told him or her, give my neighbor here, my friend, what he wants.
Kwa akili zake alijua hawa watalewa
In his mind, he knew that we are going to take alcohol
na nitakata pesa fulani kwao.
and reduce that amount of money.
Lakini wakati alipomuita,
But the moment he called the waiter, I said to the waitress,
nikamuita yule dada, nikamwambia hata kama niko hapa,
even if I'm here, I am a pastor.
mimi ni mchungaji. Yule dada akasimama akaniuliza, mchungaji unafanya nini hapa?
And the waitress stood and asked me, what are you doing here, pastor?
Nikamwambia niko hapa kupokea hela, sijakuja kulewa, nimekuja kuchukua pesa zangu, na kama unaniuzia niuzie soda,
I told her, I'm here to receive my money. I never came here to take alcohol. I came here to take my money. And if you want to sell something to me, Please bring me soda.
Lakini kuna mwingine angesema,
But somebody else could say,
nipe chai church wine.
give me mvinyo wa kanisa.
Kuna kitu kinaitwa church wine.
Kuna kitu kinaitwa mvinyo wa kanisa.
Iko 18% inaitwaje hiyo kitu?
Iko na asilimia 18 za kilevi.
Za kilevi. Na imeandikwa church wine.
Na imeandikwa mvinyo wa kanisani.
Ningejifariji hivyo.
I could console myself that way.
Niseme wacha nijifariji na hiyo jina.
I say, let me console myself with this name.
Niseme niwekee kidogo church wine.
Please bring me a little of church wine.
Maana si ni church wine.
Because it is just a church wine.
Ni church.
Just a church.
Na mimi ni pastor.
And I'm a pastor.
Wa church.
Of a church.
Sasa hii ni church.
And this is a church.
Kwa hiyo nakunywa church.
And I'm taking church.
Lakini je, kilio ndani kina church?
But then That what is in that bottle, does it have a church?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama utaletewa kondoo,
When you have the Holy Spirit, even if they'll bring you a sheep,
na ndani yake ni mbwa mwitu, atakwambia no, sio kondoo, hii ni nguni, ni mbwa.
and in it is a wild dog, the Holy Spirit will tell you no, this is not a sheep, this is a wild dog.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, utakuja kuongeleshwa na mwanaume.
When you have the Holy Spirit, someone will tell you
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord God.
Roho Mtakatifu atakwambia hapana.
The Holy Spirit will tell you no.
Sio mzuri, ni mgonjwa.
This person is not a good person, he is sick.
Utakuja kutongozwa binti.
Someone will come to seduce you.
Roho Mtakatifu atakwambia hapana.
The Holy Spirit will tell you no.
Huyu hawezi akawa mume wa mtu.
This one cannot be somebody's husband.
Atakutesa.
He will torture you.
Maana ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu.
Because that is the work of the Holy Spirit of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Saa ingine wamama wanainua maneno kwa bwana zao.
Sometimes ladies overspeak to their men.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, atakusaidia maneno ya kuongea na bwana yako.
When you have the Holy Spirit, the Holy Spirit will help you on the words to speak to your husband.
Sema amen basi.
Say amen.
Kuna kile utapewa ukijibu, na kuna kile utapewa cha kunyamaza.
There is that what will be given to respond, and there is that what will be given to keep quiet.
Hello.
Hello.
Na kuna wakati utapewa uitishe,
There are moments you'll be given to ask,
na kuna wakati Roho Mtakatifu atakwambia hiki usiombe, ombea, omba kwa Mungu.
and there are moments the Holy Spirit will tell you, no, don't ask for this, ask from God.
Maana kuna vile unastahili uviombe kwa bwana yako,
Because there are those things which are supposed to ask from your husband,
na kuna vile unastahili uombe kwa Mungu.
and there are those which you're supposed to ask from God himself.
Sasa kwa sababu hauna Roho Mtakatifu, unajikuta unaviomba vya Mungu kwa mwanaume.
Now that you don't have the Holy Spirit, you find yourself asking that was supposed to be asked from God from your man.
Na hapo ndipo ndoa zinaharibikia.
And that's when the marriage perishes.
Kwa nini wewe unipi mtoto wa kiume?
Why are you not giving me a son?
Mimi nakaa hapa tu na sina mtoto wa kiume.
I'm just here and I don't have a son.
Wewe ni mwanaume gani una mtoto wa kiume?
Which kind of a man is you that you don't have a son?
Sio mwanaume anayepana mtoto wa kiume.
It is not the man who gives a son.
Mimi sina mtoto wa kike.
I don't have a daughter.
Nani atakaye nioshea vyombo nimezeeka?
Who will wash my utensils when I get old?
Wewe mwanaume kila wakati ni kunizalisha tu watoto wa kiume tupu.
Hey, you, every time is just to give me sons, sons, sons.
Hayo maombi hayaombwi kwa mwanaume.
I want a daughter. Such prayers are never asked from your husband.
Roho Mtakatifu atakusaidia.
The Holy Spirit will help you
Maombi ya kuomba kwa mwanaume na maombi ya kuomba kwa Mungu.
on the prayers to ask from your husband and on the prayers to ask from God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka wamama muanze kujua kuanzia siku ya leo ni mambo gani yanastahili niombe mtu
I want you ladies to start to know this, that from today, which kind should I ask from a man,
na ni gani ambayo unastahili niombe Mungu.
and which kind is that I am supposed to ask from God?
Na kama utashindwa, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
And if you won't be able, tell the Holy Spirit to help you.
Hata mchungaji,
Even pastors,
kuna mambo unastahili umwambie niombee,
there are things which you're supposed to tell him, pray for me.
ila ukiwa na Roho Mtakatifu atakupanga ni yapi ya kumwambia mchungaji na ni yapi ambayo ni yangu mimi ya kuyaomba.
But when you have the Holy Spirit, the Holy Spirit will plan what to tell the pastor and what is that that it is for you to ask from God.
Hata kutoa sadaka,
Even to bring offerings.
Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuelekeza ibada ya leo inastahili sadaka aina gani.
When you have the Holy Spirit, the Holy Spirit will direct you. Today's service deserves which kind of an offering.
Nahitaji kushukuru.
I need to give a thanks. The Holy Spirit will direct you because that is the work of the Holy Spirit.
Atakuelekeza, maana ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Wangapi wanahitaji Roho Mtakatifu jamani?
How many of you do desire the Holy Spirit?
Wangapi wanatamani Roho Mtakatifu ndani yao?
How many of you desire the Holy Spirit?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kipengele cha tatu, nguvu ya kuvumilia.
The third thing, the power to persevere.
Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kuvumilia.
The Holy Spirit gives you power to persevere.
Hapa ndipo penye mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hapa ndipo penye mambo. Anatupa nguvu ya kuvumilia.
He giveth us power to persevere.
Geukia mwenzako mwambie hayo unapitia,
Turn to your neighbor and tell him or her, whatever you are going through,
unaoyaona ni mazito,
whatever you see is to be very hard, whatever you see is to be very hard, call the Holy Spirit.
unayoyaona ni magumu, muite Roho Mtakatifu, atakusaidia.
He will help you.
Maana kazi yake Roho Mtakatifu ni kutupa nguvu ya kuvumilia.
Because the work of the Holy Spirit, it is to empower us to persevere.
Nimewahi kuona mchungaji ameacha kanisa,
There time I saw a pastor leaving a church
maana washirika hawatoi pesa,
because the followers or believers never brought money.
na wale wanakuja wengine hawakuji,
Some used to come and some used not to come.
na baadaye anasema kwamba hapo sijaitwa.
And later the pastor said, I think I was not called in this town.
Sio kuitwa hujaitwa,
It is not that he was not called in that town.
unahitaji Roho Mtakatifu uvumilie hali hiyo, maana kuna siku itaisha.
He just needed the Holy Spirit to help him persevere because there is a day which that kind could end.
Kwa nini wana wa Mungu hawaendi na baba zao? Kwa nini wana wa wachungaji hawatembei na wachungaji wao?
Why is it that the children of pastors, they don't walk with their fathers?
Wana wa kiroho
Spiritual children,
hawana nguvu ya kuvumilia,
because they don't have the power to persevere.
lakini wakiwa na nguvu ya kuvumilia,
But when they have that power to persevere, when they have the Holy Spirit, He will help them to persevere for their time to come, to do what they want to do.
wakiwa na Roho Mtakatifu, atawasaidia kuvumilia muda wao ufike kufanya hicho kitu unataka ufanye. Kama ni kuhubiri unataka kuhubiri, mwambie Roho Mtakatifu, nipe roho wa kuvumilia ili wakati wangu ufike, ninajua nitahubiri.
If it is to preach, they want to preach. Tell the Holy Spirit, give me the power to persevere. So when my time comes, I know I'll preach.
Wakati ukifika, kuwa na roho ya kuvumilia.
When the time comes, pray for the spirit of perseverance.
Mwambie Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuvumilia, hata kama sijapewa leo kuhubiri, ninavumilia nikijua, ninavumilia nikijua siku yangu inakuja, maana ninaye Roho Mtakatifu anayenisaidia kuvumilia.
Tell the Holy Spirit to give you the power to persevere. Even if I've not been given today time to preach, I'm preaching to you knowing my day will come. Because I have the Holy Spirit who will help me to persevere.
Hata kama mama sijapata mtoto,
Even if oh woman haven't got a children, a son, I know I will get.
ninajua nitapata, maana kuna wakati wangu unakuja.
Because my time is coming.
Anakupa nguvu ya kuvumilia.
The Holy Spirit gives you power to persevere.
I remember nilioa tarehe 2 mwezi wa 8 2022
Nakumbuka, I don't know. He married on the 2nd of August 2022.
August 20. Hello.
Hello.
Na kuna cousin yangu alioa mwezi hiyo hiyo,
And there is a cousin of him who married on the same, same month.
na tukifika mwezi wa pili wa tatu,
And when we crossed over to the month of March,
yule cousin yangu mke wake akapata mimba.
his cousin's wife became pregnant.
Wacha niangalie huku. Nikaanza kuulizwa,
And they started asking me,
unajua fulani ako na mimba?
do you know that your cousin's wife is pregnant?
Unajua yule mke wa fulani ana mimba?
Do you know that your cousin's wife is pregnant?
Nani alikosa nini huyo? Sema amen.
Say amen.
Sikiliza.
Listen.
Si mwanaume anapeana watoto.
It is not your husband who giveth children.
Ni Mungu anapeana watoto.
It is God who giveth.
Kwa hiyo unahitaji Roho Mtakatifu kuvumilia.
So we need the Holy Spirit to persevere.
Kuna wamama wamekaa miaka 2
There are ladies or wives who have stayed for only 2 years
na wakavunja ndoa zao. Wakavunja hiyo ndoa yao kwa sababu hawana nguvu ya kuvumilia.
and they broke their marriages because they never had the power to persevere.
Maana hiyo miaka 2 peke yake
Because for only those 2 years,
wameanza kuona huyu bwana asalishi,
they have started seeing their husband as impotent.
hana nguvu za kiume.
He doesn't have libido.
Power. Eh? It's not a power.
Libido.
Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah.
Hallelujah.
Si nguvu za kiume zinazalisha.
It is not having enough libido that makes you to conceive.
What is meaning of power of the man? There is power of the man. Unahitaji hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana ya mtafsiri. Sema amen.
Say amen.
Roho anakupa nguvu ya kuvumilia.
The Spirit gives you power to persevere.
Ndio maana watu wengine wanakuulizanga,
And that's why some people normally ask you,
wewe mama unaishiaje na huyu mwanaume?
hey, you lady, how do you manage to live with this man?
Roho Mtakatifu amekupa nguvu ya kuvumilia.
The Holy Spirit have given you power to persevere.
Wewe mwanaume, mama yako, mke yako ni kisirani kweli, unakaaje na yeye?
Hey, you man, how do you manage to live with such a lady?
Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuvumilia.
The Holy Spirit gives you power to persevere.
Mtoto anakuwa shida shida mtaani, mtoto wako.
Your son or your daughter becomes a trouble, a problem in the village.
Hata majirani wanakuuliza, huyu mtoto wako unakaaje na yeye?
And they ask you, how do you live with such a...
Anakupa nguvu ya kuvumilia.
The Spirit gives you power to persevere.
Mambo yanainuka mengi na mengi na mazito,
So much comes up.
anakupa moyo wa kuvumilia.
And the Holy Spirit gives you power to persevere.
Na kuna mengine atakwambia hapana.
And there are things, other things will tell you no.
Nataka ujue kwamba ya kwanza nilikwambia, atakwambia hapana.
I want you to remember that I told you the first thing will tell you to say no.
Maana pia akiona huyu mwanaume atakuua,
Because if you see that your husband will kill you,
Roho Mtakatifu atakwambia hapana, toka.
the Holy Spirit will tell you no, get out of this marriage.
Ndiyo maana kuna sehemu 4 za Roho Mtakatifu ya nguvu ya Mungu.
And that's why there are 4 sessions of the Holy Spirit, of the power of God in.
Kuna mahali anakukataza
There's a session he'll tell you no,
na kuna mahali anakupa nguvu ya kuvumilia.
and there's a session he'll give you power to persevere.
Kwa hiyo yale anaona inavumiliwa
So whatever the Holy Spirit sees that should be persevered,
ni yale ambayo anajua hii Mungu anahusika,
it is that what he knows that God is concerned.
lakini yale anaona sio ya Mungu
But that what he sees, it is not from God.
atakwambia hapana, toka.
The Holy Spirit will tell you, no, get out of it.
Ninaongea na wengine hapa, pengine alikuwa ameolewa akatoka.
I'm speaking to some of you here. Some of you were married and they came out of those marriages.
Haimaanishi kwamba hauna Roho Mtakatifu.
It doesn't mean that you don't have the Holy Spirit.
Anaweza kuwa alikuambia toka, kwa maana ukikaa hapo utakufa.
He might have told you to get out of it. Because if you could stay there, you could die.
Maana ndiyo kazi yake
Because that's the work of the Holy Spirit.
kukuambia hapana,
To remind and tell you, no, don't stay here.
usikae hapa, usikae na huyu mwanamke, usikae na huyu mwanaume.
Don't stay with this lady. Don't stay with this man.
Atakwambia hapana.
The Holy Spirit will tell you no.
Na sijamaanisha leo wanaume,
And I don't mean today men.
na sijamaanisha leo wamama.
And I don't mean today
Mwende mwambie bwana zenu hapana.
to go and tell to your husband or your wife no.
Utakapokuwa unasema hapana, uliza swali, ni Roho Mtakatifu ananiambia?
When you are saying no, ask a question. Is it the Holy Spirit telling me this?
Halo?
Hello?
Maana Roho Mtakatifu anazungumza.
Because the Holy Spirit speaketh.
Halo?
Hello?
Wakati wa shida, ugonjwa haukupoteza tumaini. Yeye hutia moyo na nguvu za kuendelea. Anakutia moyo na nguvu za kuendelea.
In the times of problem, sickness, or discouragement, the Holy Spirit empowers you, encourages you, and gives you power to keep going.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu.
This is the work of the Holy Spirit of the Lord God.
Yeye hutia moyo na nguvu za kuendelea.
He encourages, he consoles you and gives you power to keep going.
Umewahi fanya jambo na ukafika mahali ukasema hili jambo mimi siliwezi?
Have you ever tried doing something and it reaches a point and you tell yourself, no, I cannot keep doing it?
Lakini Roho Mtakatifu anakuambia, anakuja anakuambia wake up.
But the Holy Spirit comes and tells you, amka, keep on.
Twende. Historia ya wana wa Israeli
The history of the children of Israel,
walipotoka Misri, walipewa kipawa
when they left Egypt, they were given some treasures
cha kuchukua baraka za Wamisri.
so that they could take blessings from the Egyptians.
Wakachukua dhahabu na fedha zao, na Mungu akawapa nguvu ya kutoka,
They were given treasures, gold and silver. And God gave them power to come out of Egypt.
na wakawa wanaenda.
And when they were going out of Egypt,
Wakafika mahali wakaona bahari mbele na nyuma kuna maadui.
they reached a point and they saw the sea, and behind them were enemies.
Kulingana na uwezo wa wanadamu
And according to human contemplation, that was their end.
walikuwa wamefika mwisho. Lakini Roho Mtakatifu wa Mungu kupitia Mungu
But the Holy Spirit of the Lord, through God himself,
akaongea na Musa,
he spoke to Moses.
akawaambia, waambie wana wa Israeli wasiendelee kulia tena, maana niko hapa kuwasaidia na kuwatia nguvu aiweze mambo haya.
And he told him to tell the children of Israel that they should not keep on crying, because I'm here to help them and to encourage them to overcome all this.
Kuna wakati utafika mwisho.
There are times you'll come to a stagnant point.
Ukifika hapo mwisho, inua macho yako kwa Mungu, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, ninataka kwenda pale lakini nimeshindwa.
Once you get there, lift your eyes to the Lord God. Tell the Holy Spirit, oh, help me. I want to go there, but I don't know how.
Mimi mwanadamu siwezi nikafika pale, nisaidie.
I am just a human being. I cannot get there. Please help me.
Maana ndiyo kazi yake kwako.
Because that is the work of the Holy Spirit in you.
Kazi ya Roho Mtakatifu
The work of the Holy Spirit,
ni kusaidia watakatifu.
it is to help the believers.
Ndiyo kazi alipewa Roho Mtakatifu.
That is the work the Holy Spirit was given.
Hata wakati unahubiri wale wahubiri,
Even when you are preaching, them that do preach,
unahitaji Holy Spirit
you need the Roho Mtakatifu
ili akupe nafasi na kuongoze
so that it'll give you a very nice point and guide you.
ujumbe ambao unauleta kwa watu.
That the topic will bring to the congregation.
Unahitaji Roho Mtakatifu akusaidie.
You need the Holy Spirit to help you.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu anakusaidia.
The Holy Spirit helps you.
Nimeweka nadhiri kwa Mungu.
I've set a pledge before my Lord.
Anakusaidia kutoa hiyo nadhiri.
The Holy Spirit helps you to take out the pledge.
Roho Mtakatifu anakuwa na msukumo.
The Holy Spirit keeps on pushing you.
Anakusukuma.
He pushes you.
Unapokosa ibada, unasikia kuna vitu nimekosa.
Once you miss a church service, you feel that you missed something.
Anakusukuma kwenda kwa ibada.
He pushes you to go to the church.
Sikia nikuambie leo, ukikosa ibada na usikie uko sawa,
Listen, I tell you today. Once you miss a session and you feel so comfortable, just get to know you don't have the Holy Spirit.
ujua una Roho Mtakatifu. Nakwambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
I am telling you the truth.
Ukisikia umekosa ibada
Once you miss church service,
na hiyo Jumapili unafurahia na unacheka na una amani,
and on that Sunday you feel so comfortable, so happy and at peace, then know the Holy Spirit is not in you.
Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Lakini aliye na Roho Mtakatifu,
But he who has the Holy Spirit of the Lord,
hata kama ni safarini yupo, ndani yake atakuwa anaumia.
even though he's on a journey, in him he'll be convicted.
Nimekosaje ibada leo?
How comes I've missed the church service today?
Maana kuna msukumo
Because there is a force pushing him that is pushing him to go to the church service.
ambao unamsukuma kwenda ibada. Hawezi akakaa huyu, hawezi akakaa, maana there is pushing, anasukumwa, maana ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
He cannot just stay at home. Sababu ndani yake kuna msukumo. There is a push. Because that is the work of the Holy Spirit.
Now angalia speaker inaongea,
Sasa look at this speaker the way it is.
haiongei ile speaker, ni msukumo wa injini iko hapa.
It's not the speaker which is speaking. It is a push from the power amp.
Injini ndio inaleta power wa speaker.
This power amp is the one which is bringing power to the speaker.
Na wewe ukiwa na Roho Mtakatifu atakusukuma.
So when you have the Holy Spirit, the Holy Spirit will push you.
Hello?
Hello?
Unaimba nyimbo,
You sing a song
ataingia kwako, atakusukuma.
and he will come into you. He will push you.
Makaboshalaba. Anakuwa ndani yako.
He will be in you.
Anavisukuma vitu vilio ndani yako.
He pushes things that are in you, that they start manifesting.
Vinaanza kuzaliwa. Is push, ana push.
Anasukuma.
Hakuna mwanamke anapata mtoto
There is no any lady who giveth birth
kwa njia ya kawaida
on just a very normal way
kama hana nguvu ya kusukuma.
if that lady doesn't have power to push.
Ana nguvu ya kusukuma ile.
She needs power to push.
Roho Mtakatifu ni kama maji ya uchungu kwa mama.
The Holy Spirit is like the labor pain to ladies.
Mama anaenda kuzaa
A lady goes to give birth
na anakosa nguvu ya kuzaa, machungu yanakuwa ni madogo.
and she lacks the power to push. The labor pain becomes so little.
Madaktari wanamwekea maji ya uchungu.
The nurses and doctors there gives her a drip.
Kwa nini niongezee uchungu?
Why should the doctors give that drip? The labor drip?
Uchungu ndio unasababisha kusukuma.
It is that pain that helps to push.
Aha. Thank you Holy Spirit. Kwa hiyo kuna vitu vya ambavyo utavifanya kwa uchungu
Asante Roho Mtakatifu. So there are things which will do them out of pain,
ambavyo ni vya faida sana kwako,
which are very important to you,
maana vimewekewa Roho Mtakatifu machungu sana,
because the Holy Spirit has increased pain in them
ili uvisukume vibadilisha maisha yako.
so that you should push to change your life.
Like this time, kuna vitu ambavyo utavifanya saa hii,
Kama wakati huu, there are things which you'll do this time.
utamjengea Mungu nyumba.
You'll build a house for your Lord.
Ni kweli hauna pesa, lakini utauza mbuzi, utauza kondoo, utauza shamba, ujengee nyumba ya Mungu.
It is true you don't have money, but you'll sell your goat. You will sell your sheep. You will sell your farm and build the house of the Lord.
Kwako ni chungu, lakini baadaye itafanya mambo makubwa kwako,
To you it is very painful, but later on it will do so great manifest to you.
yatakubadilisha.
Those things will change your life.
Mama anaenda hospitali
A lady goes to the hospital
akiwa ni msichana, hana mtoto,
when she's just a girl without a baby.
lakini akitoka hospitali anatoka akiitwa Mama Joshua, maana kuna nguvu iliingia ndani yake ikasukuma kilichokuwa ndani yake.
But once she gets out of the hospital, she gets out being called someone's mother. Because there is a power which got into her and made her to push that what was in her.
Wakati kilitoka, jina lake likabadilika.
And when that what was in her came out, her name changed.
Kubali kusukumwa na Roho Mtakatifu.
Please accept to be pushed by the Holy Spirit.
Yafanye mambo ambayo Roho Mtakatifu atakusukuma uyafanye.
Please do what the Holy Spirit is pushing you to do.
Usikatae kufanya kile Roho Mtakatifu amekuambia.
Please don't hesitate from doing what the Holy Spirit is telling you.
Akikwambia toa, wewe toa.
If he tells you to give, please give.
Akikwambia imba, wewe imba.
If he tells you to sing, please sing.
Akikwambia enda ibada, wewe ende ibada.
If he tells you to go to a church service, please go to a church service.
Kubali kusukumwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Please accept to be pushed by the Holy Spirit of the Lord.
Maana akikusukuma ufanye,
Because when he pushes you to do, and you do what he has pushed you to do,
ukifanya kile amekusukuma ufanye, kitakuletea mambo katika maisha yako, kitabadilisha maisha yako, kitabadilisha familia yako, kitabadilisha huduma yako.
it will bring you great things into your life. It will change your life. It will change your family. It will change your ministry.
Ukikubali vitu vya msukumo, ni kweli vina machungu, ni kweli vinauma, lakini baada ya uchungu mambo yanabadilika.
If you accept the push of the Holy Spirit, it is true it is painful. It is true that it is very painful. But after the pain, things will change.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, anakusaidia kuyasukuma mambo, hata kama ni mazito, anakusaidia kuyasukuma.
And that's the work of the Holy Spirit. He helps you to push things, even if they are very hard. He helps you to push.
Like this time, lazima tukubali kusukuma, lazima tukubali kusukuma, hata kama watu wanasema yale watakaosema.
Kama wakati huu, we must accept to push. We must accept to push. Even if people are saying whatever they are saying, we believe that the Holy Spirit in us, He will help us to push.
Tunaamini kwamba Roho Mtakatifu tuliye naye lazima atatusukuma, lazima tutamjengea Mungu nyumba, maana tunaye msaidizi wetu.
We will build a house for our Lord. We have our helper in us.
Mwambie mwenzako kubali kusukuma.
Tell your neighbor, please accept to push.
Mwambie mwenzako ni chungu sana, lakini kubali kuisukuma.
It is very painful, but accept to push.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ya mwisho, nguvu za karama.
The last one,
Anakupa Roho Mtakatifu nguvu ya karama.
the power of the fruits of the Holy Spirit, the power of the ministry.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya karama, huduma.
The Holy Spirit gives you the power of the ministry itself.
Anawezesha waamini kwa karama Tofauti kama hekima, uponyaji, unabii na kadhalika.
He enables believer in various ministry like wisdom, healing, and so much more.
Hekima haitoki kwa masomo.
Wisdom does not come out of education.
Hekima inatokana kwa Mungu.
Wisdom comes from God.
Na anayeleta hekima kwa mwanadamu
And he who brings wisdom to men, it is the Holy Spirit.
ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anakusaidia kupata hekima.
So the Holy Spirit helps you to get wisdom.
Hallelujah.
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 Anakusaidia kupata nguvu ya uponyaji.
He helps you to get the power of healing.
Hauwezi ukaponya maana hauna matibabu ya kuponya, lakini anayesaidia kuponya ni Roho Mtakatifu, anakusaidia kuponya.
You cannot heal because you don't have what to heal. But he who helps you to heal, it is the Holy Spirit who helps you to heal.
Kwa hiyo anakupa nguvu ya uponyaji.
So he gives you power to heal.
Kwa hiyo wote unaoona wana nguvu ya kuponya,
So all them you see with the power of healing,
sio kwamba wamenunua na pesa, walipokea Roho Mtakatifu akawasaidia kuponya.
it is not that they have bought it with money. They received the Holy Spirit, and the Holy Spirit helped them to heal.
Hata wewe ukipata Roho Mtakatifu utaponya.
Even you, once you get the Holy Spirit, you will heal.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa.
Haleluya. Akasema Yesu kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaweke mikono juu ya wagonjwa kwa jina langu, nao watapona.
And he said, Jesus, that, go forth ye to the whole world. Lay your hands upon the sick, and in my name, and they will be healed.
Lazima wapone, na wanapona kwa yule aliye na Roho Mtakatifu.
They must be healed. And they'll be healed through he who has the Holy Spirit of the Lord.
Lakini kama hauna Roho Mtakatifu utapiga makelele.
But if you don't have the Holy Spirit of the Lord, you'll make a lot of noise.
Hata maombi tunayoyaomba ili yaweze kujibiwa yanahitaji msaada wa Roho Mtakatifu.
Even some of the prayers we pray, for these prayers to be answered, we need the assistance of the Holy Spirit.
Mengine ni kelele.
And some of these prayers are just noise before the Lord.
Ndio maana watu watatu wanaomba,
And that's why three people do pray.
wawili wanajibiwa, mmoja anakosa kujibiwa.
Two of them will be answered, and the other one will not be answered.
Alipokuwa akiomba, kuna vitu alikuwa ameweka kwa mawazo.
When the third one was praying, there are things he had in his thoughts.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of the Lord Jesus,
kidheri ni kama kinaungua. Baba, katika jina la Yesu, sijui mke wangu alienda wapi. Baba, katika jina la Yesu, watoto wanafukuzwa shule, wataendaje watoto sasa? Sikiliza,
listen.
wakati uko mbele za Mungu, withdraw mambo yote ulionao katika akili,
When you are before the Lord God, ondoa all that what is in your brain.
hata kama ni madeni ulionayo,
Even if they are debts,
usiombe ukiwa ndani ya hiyo madeni.
don't pray into those debts.
Toka kwa hiyo madeni ili uweze kuyashinda hayo roho ya madeni.
Get out of those debts so that you can overcome the spirit of debts.
Hauwezi kuyashinda kitu ulio ndani yako,
You cannot overcome that what you are in it.
lazima ukubali kutoka ili upate nguvu ya kukishinda.
You must accept to come out of it for you to get the power to overcome it.
Ndiyo maana Yusufu akakimbia ule mwanamke,
And that's why Joseph, he ran away from Potiphar's wife.
lakini angekaa ndani ya ile nyumba, Yusufu angelala na ule mwanamke,
But if he could have stayed there, Yusuf could have done adultery with that wife.
lakini alitoka akakimbia.
But he ran away.
Ukitaka kushinda mambo, kubali kutoka ndani yake ili uyashughulikie yakiwa nje yako.
If you want to overcome anything, please accept to come out of it so that you can work upon it when you are out of it.
Usikubali pressure
Do not accept pressure because of other people's.
kwa sababu ya mambo ya watu. Watoto hawana karo,
I don't have enough school fees for my children.
umepandisha pressure,
Your pressure goes high, and then you die.
alafu umeenda kufa. Nani atawasomesha umekufa?
Who will take your children to school?
Usikubali vitu vilio nje yako kuingia ndani yako.
Please don't accept that what is outside to get into it.
Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie nitoke hapa ndani ili niweze kuyashughulikia mambo haya.
Tell the Holy Spirit to help you that I get out of this situation so that I can work upon these things.
Unapokwenda kwa ibada, acha vitu vyote nje,
When you go to a church service, please leave all that what is your brain outside.
acha mambo yote nje.
Please leave all that what is disturbing you outside.
Usije kanisani na soko.
Don't come into a church service with your mind filled with the marketplace ongoings.
Soko ilikuwa mbaya jana.
The market was not good yesterday.
Maharage haikuenda.
Oh, my beans were not sold.
Niliuza maembe mpaka imeharibika. Hakuna customer amekuja. Nimekaa wa saluni hakuna hata mteja hata huyu. Nilisuka jana. Hayo ndiyo mambo nakuja nao kwa ibada.
Don't come with those things into a church service.
Roho Mtakatifu hapatikani hapo.
The Holy Spirit won't be there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jifundishe kuvitoa vitu nje
Train yourself to take things outside you that you can work upon them when they are outside you.
ili uweze kuvishughulikia. Sikiliza nikwambie.
Listen, I tell you something.
Kunguni aliyo ndani ya nguo yako
A bed bug on your shirt,
ambayo hujamuona,
which you have not seen it, You cannot destroy it.
hauwezi ukamwadhibu. Ataishi kunywa damu yako
It will stay there, sucking your blood all the days
siku zote zako mpaka siku utakayomuona.
until the day you see it.
Siku unayemuona unamumaliza.
The moment you see it, you can kill it, you can destroy it.
Kuna vitu umeviweka ndani yako hautawahi kuvishinda.
There are things which I knew you can never overcome them.
Ni lazima ukubali kuvitoa ili uvimalize.
You must accept to take them out for you to destroy them.
Kama umeweka ndani yako wanawake
If in you you have adulterous spirit
na unaombea au unaomba Mungu aondoe roho ya usharati ndani yako,
and you are praying for the Lord to remove the adulterous spirit in you, you will never overcome that spirit.
hakuna siku utashinda hiyo roho. Maana mwenye kifaa cha usharati, mwenye kifaa cha kufanya usharati
Because the one who has the tool, the adulterous tool, is in you.
yuko ndani yako. Ukitaka kushinda roho ya usharati ya wanaume
If you want to overcome that spirit of adulterous,
na ndani yako kuna wanaume,
and in you the spirit is still there,
hauwezi ukashinda usharati.
you can never overcome it.
Maana anayesababisha ufanye usharati
Because he who makes you to fornicate is in you.
yuko ndani yako. Kwa hiyo ukitaka kushinda,
So if you want to overcome,
watoe nje kwanza,
take it out of you first,
ndio uweze kushinda hiyo vita.
then you will overcome that battle.
Toka nje, toka hiyo, toa hiyo vitu nje kwako, vitoe. Usiingie kwa ibada na una taarifa fulani ambayo imekufunga.
Don't come into a church service with certain information that is blocking your connection with the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anakupa nguvu ya unabii.
The Spirit gives you power to prophesy.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, lazima uwe na roho ya unabii.
When you have the Holy Spirit, you'll have the spirit of prophecy.
Yoyote aliyeokoka, nataka kusema hili leo, yoyote aliyeokoka, na nyinyi mnanisikia mtandaoni, yoyote aliyeokoka,
He who is saved, I want to say this today. He who is saved, whoever is saved,
ukiwa na Roho Mtakatifu,
if you have the Holy Spirit in you,
lazima uwe na roho ya unabii.
you must have the spirit of prophecy.
Lazima.
It is a must.
Unabii anakaa ndani ya Roho Mtakatifu.
So the prophet dwells in the Holy Spirit.
Kwa hiyo wote ambao wameokoka
So all those who are saved,
wana roho ya unabii ndani yao.
they have the spirit of prophecy in them.
Na ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu na una roho ya unabii ndani yako, atakapokuja mbele yako nabii wa uongo,
And when you have the Holy Spirit of the Lord and you have the spirit of prophecy in you, once he comes before you a false prophet, you will know.
lazima utajua. Lakini ukiwa huna Roho Mtakatifu,
But when you don't have the Holy Spirit of the Lord,
atakuja nabii wa uongo mbele yako,
he will come before you a false prophet.
atakupea vitu vyake na utaenda navyo.
He will tell you so much and will go with it.
Ndiyo maana Petero akaenda kwenye lango,
And that's why Peter went before the door.
akakuta yule binti kwenye lango ambaye watu wa soko walikuwa wanampa vitu wakisema huyu ndio nabii wetu.
And he found a lady there.
Paulo akasema
And Paul said,
ni mchawi huyu.
"This is a witch, not a prophet.
Huyu ni mwanamke mchawi.
This lady is a witch and not a prophet."
Wakataka kumupiga kwa sababu amesema ni mchawi, na wao wanajua huyu ni mnabii wa Mungu.
They wanted to beat him because he said that this lady is a witch. And they knew that the lady was a prophet of God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wengine wetu tumewekelewa mikono na wachawi.
Some of us have been laid hands by witch doctors.
Wengine wetu tumeombewa na wachawi.
Some of us have been prayed for by witch doctors because we don't have the Holy Spirit to tell us.
Maana hatuna Roho Mtakatifu wa kutujulisha. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, hatutaenda kwa ile nyumba ya ule mama
But when we have the Holy Spirit, we won't go to the house of that woman for her to pray for us.
ili atuombee. Unaenda kuwashiwa mishumaa. Unawashiwa mishumaa ukiombewa.
You go there and she lights candle praying for you.
Unaenda kwa babu kunywa maji.
You go to the old man taking a cup of water.
Kikombe ya babu. Naenda kunywa kikombe ya babu. Can you speak this, my brother? What is kikombe ya babu? Cup of grandfather. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wengi walienda kwa kikombe ya babu kunywa.
So many people went there to get the old man's cup.
Holy? It's not holy.
Old man's cup.
Old, yes, old man cup.
Halo, walienda mpaka wasomi
Hello? They went there, even so much educated people.
na wengine wakiwa katika hiyo laini ya kunywa kikombe
And so many of them were queuing for that cup.
walisalimiana, Bwana Yesu asifiwe,
They were greeting each other, praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord God, and they're still queuing for the same cup.
Halo,
Hello?
Roho Mtakatifu hakuwepo pale.
The Holy Spirit was not there.
Nasema hivi, Roho Mtakatifu hakuwepo pale.
I am saying the Holy Spirit was not there.
Nasema tena, Roho Mtakatifu hakuwepo pale.
I am saying again, the Holy Spirit was not there.
Ungekuwa na Roho Mtakatifu
If the Holy Spirit was there,
angekwambia usiende,
the Holy Spirit could have told them not to go there.
angekwambia hapana, hapa hakuna Mungu.
Could have told them, no, there is no God here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na ndio maana shetani atainua watu wake,
And that's why Satan will rise his own.
na wakati umefika anainua.
And the time has come for Satan to rise his own.
Imefika wakati tumuhitaji Roho Mtakatifu sana,
It has reached a time for us to desire the Holy Spirit so much more that he helps us
ili atusaidie ni wapi nitakapokwenda na ni wapi sitaki kwenda.
where we should go and where we should not go.
Maana palipo na Roho Mtakatifu pataenda walio na Roho Mtakatifu, ambapo hapana Roho Mtakatifu pataenda wale ambao hawana Roho Mtakatifu.
Because where there is the Holy Spirit, they will go them who have the Holy Spirit. And them who don't have the Holy Spirit, they will go where there is no the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na nabii wa uongo ana mavuno mengi
False prophets, they have so much harvest, more than the true prophets.
kuliko nabii wa kweli. Nabii wa uongo ana mistari mingi
A false prophet has got so many verses, more than the true prophet,
kuliko nabii wa kweli, maana amejazwa nguvu ya Mungu wa dunia hii.
because he has been empowered by the power of the Lord of this world.
Kuna Mungu wa dunia hii
There is a God of this world,
ambaye anawatia nguvu manabii wa uongo wa dunia hii.
he who empowers the false prophets of this world.
Mfalme akaambiwa na manabii 400,
And the king was told by the 400 prophets,
enda utapigana na utamupiga.
go and do the battle and you will win.
Lakini nabii wa Mungu akakuja
But the prophet of God came and he told the king, once you go there, you'll be slain like a dog.
akamwambia, ukienda utakufa kama mbwa. Wakamshika wakamfungia.
And they captured the prophet of God and jailed him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord God.
Naye akawaambia, mtaona mkirudi sina Mungu.
And he told them, you will see. If you'll come back, I don't have God.
Wakaenda wakaweka sadaka,
They went there and they offered their offerings.
manabii wakaomba,
And the prophets prayed.
wakajikatakata.
And they cutted their bodies.
Mtumishi wa Mungu akawaambia, ombeni sana, iteni Mungu wenu amelala.
They mutated their bodies. And they were told to pray. Maybe their God is asleep.
Hakuna moto ulishuka.
No fire that came down.
Lakini wakati nabii wa kweli alisimama akawaambia, wekeni maji, mwageni mpaka maji.
But once the true prophet of the Lord stood, he told them, fill with water.
Halo, akamuita Mungu, akashuka akalamba sadaka pamoja na kila kitu.
And he called the true God. And the Lord God answered by fire. He took the offering and everything, the water and the woods.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana nabii wa kweli ataviongea vitu ambavyo si vya kawaida.
Because the true prophet will speak exceptional things.
Inamisha uso wako chini.
Please bow your face.
Ukisoma, ngoja kwanza, ukisoma kitabu cha Wakorintho,
Wait a moment. The book of Corinthians,
Wakorintho tunapomalizia ndio ni tuombe tumalize. Wakorintho wa kwanza 12
1 Corinthians,
verse 12. 12 verse what?
1 Corinthians chapter 12, verse 7.
Verse 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyu mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Ndizo gharama za Roho Mtakatifu. Kuna mtu amepewa kutafsiri mambo.
There is someone who has given the power to interpret things.
Yusufu alipewa kutafsiri ndoto.
Joseph was given the power to interpret dreams.
Mfalme anaota ndoto,
The king dreams,
Yusufu anatafsiri.
and Joseph interpreted the dream.
Inampa nafasi kuwa mdogo wa mfalme.
And that made him to be one step below the king.
Roho yule yule aliyekupa unabii
The same same spirit, he who gave you prophecy
ndiye anayempa nguvu ya kuponya.
is the one who gave him the power to heal.
Roho yule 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 amekupa roho ya kuponya ndiye amenipa roho ya miujiza.
The same same spirit that gave you the healing power is the one who gave me the power of miracles.
Na ndio maana gharama asipiganangi.
And that's why the ministry do not fight.
Walio na gharama za Mungu, walio na karama za Mungu hawawezi wakapigana.
Them who have the ministries of the Lord, them who have the gifts of the Holy Spirit, they don't fight each other.
Mbona huyu pastor anafanya hivi?
Why is this pastor doing this?
Hauna roho ya Mungu.
You don't have the Holy Spirit of the Lord.
Maana hatujapewa wote sawa,
Because we were not given the same Spirit.
lakini anayepeana ni mmoja,
But he who giveth is the same.
na ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
And that's the work of the Holy Spirit.
Usinikatae kwa maana atoa mapepo.
Don't deny me because I exorcise demons.
Usinikatae maana atoa unabii.
Don't deny me because I give prophecy.
Maana aliyekupa teaching
Because he who gave you the power to preach
ndiye aliyenipa nguvu ya kutabiri.
is the one who gave me the power to prophesy.
Aliyekupa hekima ndiye amenipa uponyaji.
He who gave you wisdom is the one who gave me healing.
Ni yule yule roho moja.
It is the same same spirit.
Oh my God. Wangapi wamenipata leo jamani?
How many of you have understood what I've said?
Wangapi wameweka karekodi kidogo wataenda nayo nyumbani?
How many of you have captured just a short record of what I've preached?
Kama haukuandika
If you've not written anything
na ungependa kuandika,
and you could like to have
nitatuma hiyo mafundisho kwa mtandao wa kanisa.
such a record, I'll send it on our church group.
Wewe uendelee kufuatilia hapo.
That you keep on following from there.
Uendelee kusoma hiyo maandiko hapo.
That you keep on reading those verses from there.
Hayo mafundisho hapo
And those teachings from there.
yatakusaidia.
And it will help you.
Na kama hautayaona kwa mtandao huo, enda kwa Facebook,
And if you won't see it on our church group, please go to our Facebook page, Neno Taveta.
enda Neno Taveta, ufungue hapo. Kile ambacho nimefundisha
Open there. Whatever I've preached here today, it is there.
kiko hapa mtandaoni. Unaweza ukasikiza ukiwa nyumbani.
You can listen at home.
Usikose kusikiza mafundisho haya.
Please do not fail to listen to these teachings.
Yatakusaidia sana.
They will help you so much.
Yarudie rudie kila wakati.
Repeat, keep on listening to them.
Unapoyarudia, yatakupeleka mahali.
Once you repeat, you listen to them again and again. They'll take you to far places.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Inamisha uso wako chini.
Please bow down your head.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Yakobo, Ibrahimu na Isaka, asante Roho Mtakatifu kwa kuniongoza katika mafundisho ya mchana wa leo. Nimetamani kufundisha, maana mwana aliye na elimu ni faida kwa mzazi wake. Mwana aliye na elimu ni nguvu kwa mzazi wake. Naomba roho ya kufundisha Baba ikazidi kujaa ndani ya mtumishi wako. Ninaposimama mahali hapa, nikalifundishe neno lako, ili wana wa nyumba hii wakalishike neno hili, likawatoe katika mashimo, likawapeleke mahali kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuachilia roho hii katika nyumba hii na katika madhabahu haya. Wana wa nyumba hii wabarikiwe na neno hili Baba likawainue. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, akawe pamoja na wao kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na hata kuamini. Bwana sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri mchana wa leo. Asanteni sana watu wa mtandaoni, watu wa mtandao, asanteni sana. Mungu wa mbinguni hawabariki na watende mema. Wewe uko hapo nyumbani ungependa kuunganika, kuna nguvu katika connection. Unapokuwa connected na mtu na mtumishi wa Mungu, kile kilicho ndani yake kinakuja kwako. Anapoachilia maneno yanakuja kama vile hiki kitambaa nakifanya, yanakuja kwako, yanaingia ndani yako. Kuna dada ameniambia yuko Mombasa, haendangi kanisa, yeye anafunguanga mtandao huu akiangalia. Nikamshauri enda kanisa, baadaye fungua sikiliza, maana kanisa pia Ni vizuri kuwa na kuhani wako, ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa mtandaoni, nataka unaposikiliza ujumbe huu kuwa makini, jiweke mahali pazuri, omba Mungu, mwambie Mungu, nahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu anisaidie kuyajua mambo manne yanayokaa ndani ya nguvu ya Roho Mtakatifu, yale ambayo nimefundisha mchana wa leo. Mungu akubariki. Na hapo hapo kwenye mtandao hautakosa namba ya mawasiliano, na hiyo namba iko hapo, ingine ni ya tili. Hii ya mawasiliano ukiweka +2 4 +5 4 +254, uweke namba hiyo yote, utanipata hata kama uko nje ya nchi ya Kenya. Na kama uko Kenya unaweza ukatumia tili namba 533 8603 kwa kutuma sadaka zako. Hata uko nje tumia hiyo namba ya simu +254 70 20 38 6216. Hiyo namba unapopiga utanipata, na unapotuma sadaka zako vile vile zinafika. Mungu akubariki. Nataka kuombea watoto wa mitandaoni. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaombea watoto wetu ambao wanasafiri kwenda mashuleni. Wanaporudi shuleni, Mfalme, wale kuanzia darasa la kwanza mpaka la tano, la sita, na walio university na walio form 4 na form 3, wote na wakabidhi mikononi mwako Mungu, walinde, watunze safari yao Baba, ikalindwe na wewe, waongoze barabarani, wanaotumia magari, wanaotumia ndege, wanaotumia mapikipiki, wanaotembea na miguu, neema ya Kristo ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Nakemea roho ya ajali na magonjwa, haina nafasi juu ya watoto wetu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde nawe kila mahali uendako. May God bless you. Tupige makofi mazuri kabisa wakati tunapoagana na watu wa mtandaoni. Mungu wa mbinguni awabariki. Semeni amen. Simama na miguu yako mbele za Bwana. Nyooshe tu kidogo hivi, najua.